Yes, ndani ya episode 188 chuma linasonga mbele kama kawaida, mamzuka ni kama yote hivi. Hii ni idara ya Flavor himself. E bana, bibia alikutana nazo nyingi. Huyu jamaa ni mshenzi, anapiga mwanamke kama vile anapiga mwanaume. Alikuwa anataka kumtupa kutoka juu kule, yani kwenye orofa kule, kwenye ule mnara. Anamwambia hakika sasa wewe huna aibu na familia yako. Basi sawa, nakwambia hivi, tenda kuonesha kazi. Yeye anafikiri kukamata bunduki na kuwachapa watu kama vile, yani kama vile Komando Mayemu anavyowapiga wale wa Vietnam, anadhani kwamba ndio itakuwa rahisi kuwapoteza watu na kuwatuliza. Anasahau kwamba watu wana nguvu, utaua watano watakuja 30, wafu watakuja wakufyeke vibaya mno. Polisi wakaweka gadi pale, wameweka na sanyenge kwamba apite mtu. Nakwambia wako wamefulu, yani wako fulu masinondo. Polisi ni wachache, raia ni wengi, kwa sababu polisi ni watu walioajiliwa wachache. Baba bana, waandamanaji sasa wako karibu katika City Hall. Tangoli yuko ndo anawaongoza. Nini? Tangoli huyu?
Yes, sir.
Ndio mzee, hakuna kuingia hapa. Bana, Dimagba akasema leo mchezo lazima umalizikie hapa hapa. Anasema waandamanaji sasa wako wengi. Amri ya meya hauruhusiwi kuingia hapa kwa sababu mmetufosi sisi, tumekuja na meya wetu, na sisi nikiwa kama kiongozi wa NEC hapa naendelea kusimamia ukweli. Hatuogopi, tunapambana kwa ajili ya haki. Bana, leo balaa linalozuka hapa. Subirini kwanza. Mjomba, najua wewe ni mtu mzuri na kuna baadhi ya maskari wengine wazuri, lakini sasa hao mashetani mnawalinda wako humo ndani, hawataki kulindwa. Sasa hapa ni mtu na mjomba wake wanazungumza, kwa sababu huyu alikuwa ni babake kama vile wa karibu. Tangoli, nachokuomba tu using'ang'anize, otherwise tutakukamata. Anasema hatujali, tunapiga hatua kwa watu wa familia Guerrero. Washa moto babake, mzuka upo, mzuka upo. Bana jamani, mjiandae na nyinyi huku, hatuogopi. Toa masanyenge hayo. Watu wakaanza wakaweka gadi kwanza babake. Bana, tupe mamizuka mchaka mchaka lisele malija. Ulishasikia zile nyimbo za mavibe babake, eh? Ndio balaa linaanza leo. Yaani leo shughuli hapa ni ya moto. Watu wanasema forward, songa mbele, wakanyanyua vile visanyenge wakawatupia kwanza maaskari. Maaskari wanakuja kutamaki hivi wajipange sijui nini, balaa limeanza. Watu wanapenyeza babake. Sawa, ogopi sanyenge, wengine wakaluka juu wakapita kwenye migongo na kwambia balaa likaanza. Unajua wale wasafisha njia wao wakosekanagi babake. Bana, watu wakapenyeza humo ndani. Balaa likaanza. Leo ukisikia ni hatari, ni hatari babake. Yaani ni hatari ya kufa mtu. Watu wanapenyeza humo ndani. Huwezi amini baba Malitesi humo huyo naye kapita. Bana, mbunge naye huyo kapita mobo, afu nyuma liko la yani ni shazi babake, watu ni nyomi, wakapigwa pressure ya maji kwanza. Maji yale yana pressure kali, ukipigwa lazima unaweza ukadondoka huko. Kama yale ya zimamoto babake. Bana, hatuogopi mtu. Tunasonga mbele. Pigwa pressure ya maji babake. Watu wana slide babake. Komando nakwambia akasimama, nakwambia hapa ni ukuta kusaidia watu wapenyeze. Bana, balaa linaendelea kuwa zito, polisi wanaanza kudondoka. Bana, balaa ni zito zito, watu wanasonga mbele, wameweka yani ni ngome babake. Mwamba anakuja anavunga, ndio Komando Kapensi. Anavunga, amekuwa sijui kama Lambo hivi. Wanamuita Miguelito Guerrero. Jamaa mmoja mbabe sana na ni mtu mmoja mkorofi kuliko unavyoweza kujua. Na nitakuletea picha yake nyingine mpya ametoa kwa sasa. Wanamuita bwana mkubwa Jackie Gwenka ndio jina lake. Ana umri wa miaka 38 lakini ni balaa akipewa nafasi akiwa gaidi. Huwa hajawahi kuwa mtu mwema hata siku moja. Akipewa nafasi ya ugaidi anatisha. Aliwaburuza kwanza risasi kwanza, ni ajali. Hiyo ndio shida yake, huwa anafanya vitu jamani. Bana, huyu Miguelito akafanyaje? Miguelito akaenda kuwasha moto babake. Piga risasi wale watu. Bana, subiria wewe jamani, msipige risasi maaskari, tuko hapa. Yeah, ajali anapiga risasi hata maaskari hao. Sasa maaskari wakaona anamlinda mtu katili. Pale pale jamaa kalianzisha akawachambua wale watatu. Shughuli zikaanza. Bana, kalitaka eh? Si amelitaka vice vice. Tayari moto Tangoli yuko hapa. Bana, watu wako wako tayari, anasema mzee tumejiandaa vizuri sana. Haturuhusu Tangoli akaweza kuingia katika ile eneo. Dimagba.
Kung ano yung pinangako.
Yani ahadi ambayo uliniahidi, hakikisha kwamba tunatunza huu mji. Anasema yes vice. Sasa hivi huyu jamaa ameshagundua kabisa kukaa na wabaya ndio kutamfanya alipe kisasi. Lakini anajua kabisa hawa jamaa ni wabaya. Kama alivyokuwa anamwambia Paula kwenye gari kwamba ni wakati mwingine ndio hivyo, ukivunga wewe mwema sana Wenzako watakupiga nini? Hatua watasonga mbele. Geti la kwanza babake wananzengo wanalibongonyoa. Wanaingia ndani babake. Kilichobaki ni mlango wa pale. Watu wanatandika mikono babake. Mobo linakuja anasema hakikisha mnamlinda huyu mwanamke wangu. Usiniache Roberto, usiniache jamani, mimi naogopa wananzengo wanaweza kunishenyenta. Nitaambia sikiliza. Eh bana, wewe tulia sawa? Wengine wote mnifuate. Mama analindwa jamani, jamani, jamani. We, watu wanakroa kama wanajeshi babake huku. Ikakamata chuma nzito babake. Mwanaume huyu hapa anaingia kwenye mlango pale. Watu wanasema baba, tunabomoa mlango. Watu wanataka kubomoa mlango. Mlango ukaanza kupewa vitu, mara chuma zinakuja hizo. Bado wanatusaidia watu. Watu wakajitoa mwanga, mwamba mmoja akakung'utwa nyingi babake akashuka. Mwingine akashuka pale akapewa nyingine nzito. Watu wajitoa mwanga, wameua wawili watatu wanne. Wengine wanakuja wakafanikiwa babake. Kuna watu Mungu aga anapaga mizuka ya kutosha ili tu mwanga wajitoe, alafu baada hapo zali lianze. Bana, watu tugawanyike. Sakua kila sehemu babake. Mobu linaingia humo ndani leo. Hehe. Walikula nyingi hao walinzi. Walinzi sasa waliburuzwa, watu wana mabango babake. Leo ndani ya ile eneo pamewaka moto. Nafikiri watu hawana adabu, ni kuwachapa risasi. Polisi na wenyewe wakaanza, Mando tusaidie. Mando naye akaona ungane nao tu. Hawa watu wa Gleo ni kuwachapa tu. Kwa hiyo Mando sasa akaanza kupambana na yeye. Ameungana nao Mando. Mando anawasha moto. Twende kazi, akakamata chuma mzee. Aliwasha moto babake. Namna hii mambo yanaendelea kuwa ni mazito kweli kweli leo. Bana, ni mwendo ukisikia oh, jua mtu kachukuliwa. Polisi babake leo anamalizia tu bana, jamani hawa watu wameshakuja. Tangoli anakuja. Mzee sasa hapa ni hatari. Inabidi tuondoke. Bana, mlinde ile eneo haraka. Mnanielewa? Talindaje eneo wakati bosi ndio hivyo? Jamani, jamani, mama, mimi naogopa. Mama huko anaendelea kulia. Tuko kwenye hatari. Mama anasema hatuondoki, mimi siondoki hapa. Leta balaa mama, watakuja kushenyenta hawa raia. Watu wenyewe wanatembea, wengine wana pensi humo, watakuletea balaa mama. Vitu babake vinawaka ntu ntu ntu, watu wamekamata lungu mzee baba. Unakula lungu za kichwa babake, wanakukanyaga babake, unakutana za uso. Bana, ni hatari. Hebu angalia watu walivyo wengi hao. Wanafikiri polisi wataweza kuwazuia? Mama yangu akizikamkosa kosa mbili tatu, mama akaona kumbe kiama kweli kinakuja. Anasema sasa hatuendi popote. Mimi siwezi kumtelekeza mume wangu na Miguelito. Hivi mama unaelewa? Tutakufa hapa. Inabidi tuondoke. Tuondoke, watu wana hasira na sisi watatuua. Watatuua we mama, tuondoke. Funga kelele nyinyi mdomo wenu mnapiga mnaogopa ogopa tu shenzi wakubwa. Tuondoke, tuondoke. Utauawa hapa. Mama hakuamini kama ndio mwisho wake unaenda kuwa mbaya. Mwisho mbaya kuliko maelezo. Ukisikia ni hatari, ni hatari kweli kweli hii. Mzee anapachika vitu babake. Swali inaendelea babake. Raia ni nyomi. E bana, mobu la hatari. Hawa hapa watu wana mavai boya. Vamia! Meya akisema tu vamia, habaki mtu. Kila mtu anaingia kwenye kazi. Kazi ya leo hapa ni si ya kipole pole. We mshenzi kabisa. Kuwa na huruma na mimi. We mshenzi. We funga mdomo. Akakamata anamwambia sasa wewe mshenzi, na kutunzaje mtu wa Tangoli wewe ubaki kuwa mzima? Eh bana, twende kazi, twende kazi. We wife, twende, twende, twende. Pamesha kuwa balaa hapa. Jamani, Miguelito yuko wapi? Oya, tuondoke. Sikiliza, ni wakati kwa ajili ya kutoroka. Eh bana, msonge mbele huko. Leta bastola. Anamwambia wewe, shika hii kitu. Itumie katika mapambano. Roberto, jamani, mimi naogopa msije mkafia hapa. Usirudi bila. Na kuahidi nitakuja na Miguelito. Tafadhali jamani, nakupenda jamani. Nyakati za mwisho leo mama ndo anaonyesha mapenzi ya dhati. Anaambiwa nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Roberto jamani, kuwa makini. Mama akamwambia kamata kwa, akapewa kwanza kitu inaitwa busu la kuagana hilo. Nenda, nenda, nenda mama, tutaonana baadaye bwana. Inawezekana naweza nikafa hapa ikawa tabu. Jamaa amempiga busu mke wake huyu anasepa sasa. Mwanamke aliyekuwa anashare na babake ni hatari sana. Twende kazi babake. Sasa ni mwendo wa misumari, misumari, misumari. Leo alijipendekeza jamaa akawahesabu, wanamuita Ligori Dimagba. Washa moto babake. Wanamuita Ligoli Dimagba.
Anawasha moto leo hapa. Na anajua Tangoli akimkamata huko ana hasira, yeye mwenyewe anamuogopa sasa hivi kwa sababu ile dogo ni hatari. Yuko na babake. Wea. Tunabeba rekodi zote hapa. Washa moto babake. Bana, mwamba huyu hapa. Yuko na mobu eh.
Maghiwalay tayo. Sige, pupunta kami sa procurement office.
Sasa ni wakati kwa ajili ya kuweka dokumenti zote. Mambo yakae sawa. Watu wanagawanyika sasa. Twende kazi. Mzee anaona kofia niweke na pembeni sasa. Maana ile jambo ni shosho babake. Twende kazi eh. Maaskari wanahesabiwa. Chezea Tangoli. Mzee anabeba tu magazine. Kamata hiyo, msilete mazoea na mimi. Nikiwa nimepiga magoti msije mkazani kwamba nimekufa. Katupa chuma afu akakamata bastola babake hapa. Afu kamkono kakawekwa kidogo pembezoni kwenye kifua pale. Unatafuta matatizo. Umoto wa leo hapa ni hatari. Watu wanapita na raia, yani hao. Yani polisi akijikakaa hivi wanaweka begani wanatupa kule. Shughuli inaendelea kuwa nzito. Mama analindwa tayari, vyuma vinaendelea kusikika pum pum pum. Twendeni huko. Mama anaenda kwambia, anaanza kuongoza msafara wake. Twendeni huko. Sasa wakati wanakimbia wanakimbia, hao wanaendelea kutafuta dokumenti zile. Ina maana hapa hakuna chochote. Watu watakuwa wamechukua kila kitu, dokumenti zote wameondoka nazo. Ambia tulieni huko, tulieni, niwafungulie njia kwanza. Kusanya makorokoro haya. Nikaletwa yale makabati tunajua yanayokaga kwenye ofisi za serikali wale. Waga magumu magumu yale. Yakawa kama ngao babake. Raia wanawasha moto. Hawataki masiala. Afande anawapuruza hawa. Namna hii hapa. Twende kazi babake. Shughuli ni nzito hii. Oho! Jamaa anapiga huku na huku anapiga. Jamaa hana huruma, anaua watu. Push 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 kitu hicho. Kamata balinzi hawa, wanakwambia leo wanakula nyingi za kutosha. Mama Dimagba hajali mtu, anapiga raia risasi kwa kwenda mbele. Haya machafuko yaone kwenye TV tu huwa hayafai hata kidogo babake, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanakufa hawana hatia, ila kwa sababu ya kuweka angalau amani mambo yakae sawa, ndio hivyo balaa linaendelea. Nyinyi mnakuwa wanawake wakati mmezaliwa wanaume, njoni hapa tuwagongeshe rungu za kutosha. Pigwa rungu za kutosha.
Naisahan tayo ng mga gerero!
Wameondoka na rekodi zote hapa. Washinzi wakubwa. Mama anakuja kuangalia. Mama anasikia moto huku na huku moto. Twende kazi. Sasa huko anakokimbilia mama. Mungu wangu, huku hakuna sehemu, Mungu wangu. Fungua milango, fungua milango. Watu wamejifungia.
Sheila!
We Sheila!
Sandy!
We Sandy, Sandy akaona ala, utakuja kuletea balaa, ngoja nikutelekeze huko. Sandy akaona a, nimeshawatumikia sana vya kutosha, ngoja nipige loki hapo. Niokoe maisha yangu, sie nikafa bule. Ibana raia ni shazi. Piga lungu za kutosha, wanaoleta usumbufu tu hapo wanakula lungu. Wengine wanakula pause kidogo, pakipoa inakuwa balaa. Mama twende huku ni hatari. Sasa raia wanakuja na rungu babake hawa hapa. Wakikukuta babake wanagonga lungu hawa jamaa ni balaa. Bana, lungu zinaendelea, moto ni wa hali ya juu. Mama huku yuko peke yake sasa hapa anawaza mambo yatakuwaje. Yes, baki na mimi katika episode inayokuwa inafuata kwa mengi mazuri yajayo. Bonge la sinema hii hapa. Inaitwa The Defender. Endelea kuwa na DJ Junior, uendelee kuenjoy.